Nchini limepiga marufuku mikusanyiko au maandamano yeyote baada ya kupiga kura Oktoba 25 mwaka huu mpaka pale zoezi la kuapishwa rais wa awamu ya tano litakapokamilika. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amesema mikusanyiko au maandamano yoyote ya wafuasi wa vyama yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Aidha, jeshi hilo limewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura bila hofu, kwani jeshi hilo limejipanga na kuhakikisha ulinzi na usalama wa kutosha wakati wa zoezi hilo mpaka matokeo ya uchaguzi yatakapokamilika.
Jeshi la polisi linapiga marufuku mikusanyiko ya aina yoyote baada ya zoezi la kampeni kuhitimishwa tarehe 24 mpaka kazi ya kutangaza matokeo itakapokamilika na washindi wa maeneo mbalimbali kujulikana. Jeshi la polisi halitasita kukabiliana na mtu yeyote au kikundi chochote kitakachokiuka sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza uchaguzi pamoja na mikusanyiko au maandamano kama ambavyo imeainishwa kwenye sheria hizo.
Wakati huo huo, IGP Mangu amevitaka vyama vya siasa kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi pamoja na kuelimisha wafuasi wao, hususan katika kipindi cha upigaji kura, kutovaa sare za vyama vyao, kubeba bendera au viashiria vyovyote vinavyoweza kuamsha hisia zinazoweza kuleta uvunjifu wa amani katika eneo la kupigia kura. Kuhusu mita 200 ambazo wananchi wanatakiwa kuwepo kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, IGP Mangu amesema jeshi la polisi linatumia sheria za usalama ambapo linaweza kuzuia au kutumika pindi kutapokuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani.
Na hatutamwonea mtu yeyote wala kumpendelea mtu yeyote. Utendaji wetu utaongozwa na falsafa za uelimishaji, kushauriana, kushawishiana na matumizi ya nguvu pale ambapo itashindikana kuelimishana, kushauriana au kushawishiana.